Naitwa Emmanuel Mwamwimbe, niko Landani hapa kwa wazee wangu. Nataka tujue kidogo historia ya Masoko jinsi ilivyo. Alafu niko na mzee wangu hapa. Mzee, Ingamu unaitwa nani?
Bujo Rayton Sanderson Mwakatumbula.
Bujo.
Bujo Rayton Sanderson Mwakatumbula.
Asante babangu. Lengo kubwa la kuja hapa ni kutaka kujifunza kidogo mtoto wako tuweze kujua historia ya Masoko. Utupe tu katika wewe ulivyozaliwa na ulivyoiona Masoko, mliishije huko, Masoko ilianzia wapi na ikafika ikaishia wapi?
Nilizaliwa Isabula mwaka mwa 31.
31.
1931.
Asante.
Kitongoji cha Bujonde.
Asante.
Nikasoma shule Masoko, ndio wa kwanza kuifungua Masoko, shule ya Masoko.
Ile shule ya msingi.
41.
Asante.
Nikaenda mpaka Mpuguso nikamaliza darasa la saba.
Asante. Ehe. Kwa hiyo Masoko unavyoijua ilianzia wapi na ikaishia wapi?
Enzi za baba yangu ilianzia pale pale Tukuyu Bomani mpaka Ikulu, karibu na Ikulu inaitwa Sano.
Sano hiyo iko wapi? Wapi? Kyela.
Mpakani ya Ipinda.
Ipinda.
Sasa
Ipinda.
Mpakani na Ipinda kule. Kwa hiyo ilikuwa ni wilaya, ilikuwa ni kata? Ilikuwa ni kata hiyo ya Masoko.
Ilikuwa yote ni kata moja.
Ilikuwa kata moja.
Enzi zetu sisi kabla ya mwaka 1943 baba yetu Mwakatumbula alitawala pakati yote mpaka Masebe mpaka ng'ambo ya Undali.
Undali kule. Okay.
Mwaka 1943 ndipo akamega kumpa Chifu Kasambala.
Okay. Na we baada ya kusoma pale Masoko ulibahatika kufanya kazi yoyote kwenye serikali au?
Ndiyo. Kwanza kisiasa nilikuwa ni mpigania uhuru mimi.
Umepigania uhuru
wa nchi ya Tanganyika.
Okay. Ambao ni mwaka Tanganyika, mwaka ambao tumepata uhuru mwaka 61.
Ndio sisi ndio tulioleta uhuru.
Okay. Na baada ya kuleta uhuru sasa ukawa na cheo gani kwenye kata hii ya?
Nilikuwa diwani wa kwanza wa Masoko yote. Mwaka 1958.
58. Ndio ulikuwa diwani wa eneo hili.
Wa kwanza.
Aha, uliweza kufanya kazi kwa muda gani ya udiwani?
Udiwani ifanya kazi kuanzia 58 mpaka 67.
Mpaka 67. Ah, kweli Mungu ni mwema, amekupa afya. Nadhani tutajifunza mengi sana. Ndio babangu, wakati huo wewe ulikuwa wapi? Na jina ilikuwa unaweza kunisaidia kujitambulisha jina?
Mimi naitwa kwa sasa hivi Chifu Edwin Bantemanile Mwakatumbula.
Nashukuru sana. Katika umri wako wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 1936.
1936.
Ndio.
Nashukuru sana. Na wewe umesoma wapi?
Nimesoma shule ya msingi Masoko.
Na wewe umesoma shule ya msingi Masoko. Sasa
Kuanzia 1950.
Kipindi hicho walimu walikuwa ni wazungu, walikuwa ni Watanzania?
Walikuwa Watanzania na watambua na kuwataja majina Samueli. Samueli alafu na William ndio walikuwa walimu wetu wawili tu.
Walikuwa wawili tu.
Samueli Mpangala na William, jina la mbele huko ndio nimesahau kidogo.
Asante.